Si kitu iko sawa. Nataka nikunywe nifikishe hapa hivi, alafu wewe uendelee kutokezea hapa hadi hapa, sawa? Ayo, na mbona haina ile ladha? Hii haina sukari, haina sukari hii.
Ladha gani? Sukari imewekwa.
Wacha nifanye hivi kwanza nione. Hebu endelea.
Unamaliza.
Sijamaliza, sasa uendelee na hapa hivi. Aendelee kutokezea hapa. Hey guys, ai leo hii bwana nimeamua kuwapeleka moja kwa moja hadi kwa mtu fulani. Kama kawaida naitwa Einstein Opuka, lakini jina la comedy naitwa Comedian Wendy TV. Na leo hii ukiangalia kando yangu mtu wa kamera I think ameelekeza kando yangu, niko na mtu fulani nimesimama na yeye. Sitamtambulisha kwa sababu ako na mdomo, anaweza ongea. Wacha tu awaambie yeye ni nani, ananiita aje, anatoka wapi na ni nini tu ambaye aliamua siku ya leo asimame na huyu mtu. Unaweza waambia unaitwa nani kwanza, tuanze na majina, unaitwa nani? Waambie ndao unaitwa nani, then alafu tuendelee kutokezea hapo.
Kwa majina naitwa Getray Opuka.
Si upandishe sauti juu. Unajua acha nikwambie, si tu wewe unajiongelesha. Watu wanataka kujua ni nani. Hebu muongele, ongea tu vizuri. Ongea ni nani, unaitwa nani?
Naitwa Getray Ogush.
Yes, Getray nani? Unajua kuna jina fulani unafinya. Ai, ukuji sasa umeanza matusi, si ndio? Okay. Guys, anaitwa Getray. Umesema Opuka?
Yeah.
Anaitwa Getray Opuka. Na ukiangalia kwa majina yangu ya kwanza nilisema naitwa nani? Naitwa Einstein Opuka. Kufikia hapo, hope unajua sasa meaning yake, si ndio? Getray. Siku ya leo nimeona tukue na wewe at least tushinde na wewe. Naona sijui hii juice wewe ndio ulinunua ama ni mimi. Anyway, wewe ndio ulinunua ukaniweka nikakunywa hata hapa hivi, si ndio?
Mi ndo nilinunua.
Lakini cameraman usitense, tuko na yako iko tu, usijali. Kitu ya kwanza nataka uambie watu. Wewe ni Getray, unatoka wapi? Watu wanataka kujua huyu Getray anatoka wapi? Unatoka wapi?
Natoka Kakamega.
Kakamega ni kubwa Getray. Kakamega site gani? Kakamega ni kubwa.
Kikata village.
Hiyo hapana. Sub county yako ni gani? Ame ya.
Navakholo.
Anatoka Navakholo, si ndio?
Eh.
Na hapo Navakholo home ni wapi?
Mm.
Nyumbani kwenyewe ni wapi? Kitu haichangamuka. Changamuka bana, changamuka. Hataki kusema kwao, mwenyewe anajua reason. Okay, Getray. What if tu nikikuuliza kitu moja, si ndio? Na nataka nikiongea unaitika ndo nijue naongea na nani, naongea na mtu.
Mm.
What if nikikuuliza tu kitu moja, si ndio?
Mm.
Huyu Comedian Wendy TV kwako ni nani? Waambie wajue.
Ni mme wangu.
Ni mume wako ya kwanza, ya pili ni mpenzi wako.
Ni mpenzi wangu.
Ya tatu kuna ya tatu.
Hakuna ya tatu.
What if nikikuuliza kama ni mpenzi wako, si ndio?
Mm. Mm.
Unampenda?
Yeah, nampenda.
Unampenda, unampenda?
Yeah.
What if naweza kukuuliza Getray, siku ya kwanza kukutana na Comedian Wendy TV, si ndio?
Mm. Mm.
Na sasa ambapo ni mimi, this is not the interview. Nikuuliza tu maswali, si ndio?
Mm.
What if nikikuuliza vile ulikutana na mimi siku ya kwanza, ni nini ulifikiria? Kwa sababu I'm sure siku ya kwanza hukunikubali. In fact ulinitusi. Na sitaki kusema alinitusi nini. In fact siku ya kwanza ulinitusi ile mbaya sana. Na sitaki kuambia Wakenya Getray Sifuna alinitusi nini. By the guys, this is my beloved one. She's called Getray Sifuna Opuka. Na kweli yenyewe ni mpenzi wangu, nampenda na moyo mmoja. Tuko na wale ambao wanasema Wendy oa hajaoa, sijui nini, ako single, tumtafutie. Mimi nataka kukuambia, nataka unipatie heshima. Watu wenye wananifuatilia YouTube, si kwa ubaya. Fuatilia content yangu lakini nipatie tu heshima bro. This is my wife, nampenda sana. Hatuna mtoi, but we are not single. Tuna date. So kitu yenye nataka kuambia tu guys, endelea tu kusubscribe kwa channel yangu. Na tukiendelea kuongea hivi, tafuta Comedian Wendy TV kama uko YouTube, finya hiyo kengele. Ukishafinya hiyo kengele, then endelea kuwatch bana. Hiyo sasa ni kutusupport, una support msanii. Mambo mengi inakuja. Nilikuwa nauliza Getray kitu moja. Time ulikutana na mimi siku ya kwanza, ulifikiria nini? Ama uliona huyu jamaa intention yake ni nini? Yaani ni nini anatafuta kwangu? Ulifikiria, uliniona kama mwizi ama nani ndio ukaanza kunitusi? So I'm sure siku ya kwanza ulinitusi ile mbaya. Ni nini ambayo ulikuwa unafikiria?
Mm.
Babe, fikiria tu, ongea. Ni nini ambayo ulikuwa unafikiria ama ulinitusi kwa nini? Mbona ulinitusi mara ya kwanza? Nini tu reason tu?
Sikuwa nakupenda hiyo
Haukuwa unanipenda siku ya kwanza, si ndio?
Nilikuwa mara ya kwanza kuona, nilikuwa nakuona zini kama
Nilikuwa nakaa chokora.
ulikuwa unakaa kama mtoto.
Ala! Kwani nilikuwa nakaa mtoi, sasa wewe ndio ulikuwa unakaa mkubwa. Na pia kama mimi nilikuwa nakuogopa wewe unakaa mtoi, pia wewe unaniogopa unakaa nini?
Sasa ulikuwa unakaa mkubwa.
Nakaa mtoi.
Mm.
So kitu naweza kuambia ni kitu moja, si ndio?
Mm.
Mtu yeyote ukikutana na yeye, uwanga wanasema wembamba wa reli, gari la moshi hupita. Na sisi tunamaanisha kwamba ukikutana na yeye sasa umwambie ati kwa sababu comedian Wendy alisema wembamba wa reli gari la moshi kupita tu upendane na mtoi kama mtoko nini? Hapana. Usijaji kitabu kabla hujaingia ndani. Unaona? Sasa kitu nataka kukuambia, mimi ile siku sikuwa mtoi.
Mm.
Unaona? Nilikuwa mtu mkubwa. Alafu kitu ingine babe, what if nikikuuliza?
Mm. Mm.
Siku ya pili vile tulikutana na wewe, ya kwanza ulisema nilikuwa mtoi. Sasa ya pili nayo ulijuaje mimi ni mkubwa? Ulijua aje mimi sasa ni mkubwa?
Uli
Kwa sababu ya kwanza ulijua mimi ni mtoi ukanikataa ukanitusi. Ya pili tena ni hivyo. Ya tatu ni hivyo, wewe ulijuaje? Sasa ulijuaje nimekuwa mkubwa?
nilikuuliza miaka yako.
Guys, unajua mtu kuongea mara ya kwanza si rahisi hata kidogo. This my wife, na leo hii nimetaka tu kuintroduce mjue at least tuko wawili. Mimi naitwa Einstein Getray, anaitwa Getray Einstein. Naitwa Comedian Wendy Sifuna ama Getray, anaitwa Comedian Getray Sifuna. Na yani hiyo nimejaribu tu kumake two things to be vice versa. Lakini this my lady ama this lady